Weza kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu siku ya tarehe 25 mwezi wa pili pale Ndabaka wilayani Bunda. Waziri Mkuu ataendelea na ziara yake akiwa wilayani Bunda. Kwa hivyo tarehe 26 ya mwezi wa pili Mheshimiwa Waziri Mkuu atafanya shughuli zifuatazo pale Bunda. Kwanza atakwenda kwenye kijiji cha Maliwanda ambapo atazungumza na wananchi wa kijiji cha Maliwanda. Aidha, Mheshimiwa Waziri Mkuu atakagua shule ya sekondari ya msingi Sabasita iliyoko karibu na kijiji cha Maliwanda. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu ataendelea na ukaguzi wa miradi na atafika katika mradi wa maendeleo wa shule ya sekondari ya Mara Girls. Shule ya sekondari ya Mara Girls ambayo iko kule kijiji cha Bulamba. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ataweka jiwe la msingi kwa shule hiyo ambayo ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4, na baada ya hapo msafara wa Mheshimiwa Waziri Mkuu utaelekea pale mjini Bunda. Akiwa mjini Bunda, Mheshimiwa Waziri Mkuu atafanya kazi zifuatazo. Kwanza, atazindua, kutembelea na kuzindua mradi wa maji maarufu kama mradi wa maji wa Sazira. Lakini baada ya hapo atafanya kikao cha ndani na watumishi wa halmashauri ya Bunda DC na Bunda TC akiwa pale Bunda. Na baada ya kikao hicho, Mheshimiwa Waziri Mkuu atapata fursa ya kufanya mkutano wa hadhara ambao utafanyika katika viwanja vya shule ya msingi Miembeni. Siku ya tarehe 27 ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu itaanzia wilayani Butiama ambapo mambo machache yatafanyika pale Butiama. Kwanza, akiwa Butiama tarehe 27 mwezi wa pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu atapata fursa ya kuweka jiwe la msingi katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Butiama. Na baada ya hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atafanya kikao na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Butiama. Baada ya mkutano wake huo na watumishi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atazungumza au kusalimiana na wananchi wa Butiama akiwa katika hatua za kuelekea pale Bwitongo kwa Baba wa Taifa, ambapo atasalimiana na familia ya Baba wa Taifa na hatimaye kuzuru pia kaburi la Baba wa Taifa. Kwa hiyo ndugu wanahabari, baada ya muda huo Mheshimiwa Waziri Mkuu ataanza safari yake kuelekea wilaya ya Serengeti. Akiwa katika wilaya ya Serengeti atafanya matukio machache sana. Tukio la kwanza ni kuzungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti, na baada ya hapo atapata fursa ya kufanya mkutano wa wananchi katika viwanja vya Sokoine pale Serengeti na kuelekea safari yake kuelekea kijiji cha Getarungu ambapo ataweka jiwe la msingi katika zahanati ya kijiji cha Getarungu na msafara wake utaelekea sasa Tarime vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu atafika makao makuu ya wilaya ya halmashauri ya wilaya ya Tarime vijijini sehemu ya Nyamwaga ambapo atafanya mambo mawili. Kwanza, kuzungumza na kuwasalimia wananchi wa Nyamwaga, lakini pia ataweka jiwe la msingi katika ofisi mpya ya halmashauri ya wilaya ya Tarime vijijini. Na baada ya hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwa amehitimisha ziara yake kwa siku hiyo ya tarehe 27. Ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika mkoa wetu itaendelea, ambapo tunatarajia ziara hiyo ianzie wilayani Rorya na atatembea katika kijiji cha Komuge ambapo kuna mradi wa maji atakaokagua, lakini pia kuwasikiliza wananchi na kusalimiana na wananchi wa Komuge. Baada ya kukagua na kutembelea mradi wa maji wa Komuge, Mheshimiwa Waziri Mkuu ataitembelea hospitali ya wilaya ya Rorya na hatimaye atahitimisha shughuli zake za kikazi katika wilaya ya Rorya kwa kuzungumza na wananchi katika mkutano mkubwa wa hadhara ulioandaliwa katika kijiji cha Utegi wilayani Rorya. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa Rorya na vitongoji vyake vyote, Ingri Juu, watu walioko Shirati, watu wa Kinesi, basi waweze kwenda pale Utegi kwenda kumsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na baada ya Sirari Mheshimiwa Waziri Mkuu ataingia Tarime mjini. Tarime mjini atafanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuweka jiwe la msingi katika ujenzi unaoendelea wa soko la kimataifa la kimkakati lenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 10, na baada ya hapo atafanya mkutano mkubwa wa hadhara pale Tarime mjini, na kama nilivyosema mkutano huo utafanyika katika viwanja vya Serengeti pale Tarime mjini. Waziri Mkuu katika mkoa wa Mara, na matarajio yetu tarehe 29 itatumika kikamilifu na wenzetu wa Musoma kujionea shughuli zinavyoendelea na upanuzi na ukarabati wa uwanja wa ndege unavyoendelea. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu ataondoka kuelekea kijiji cha Suguti ambapo atapokelewa, kukagua, kuzungumza na waheshimiwa madiwani. Lakini hapa hapa Suguti, Mheshimiwa Waziri Mkuu akimaliza kazi ya ukaguzi, wananchi wote wa Suguti watakuwa hapa. Kwa hiyo atapata fursa baada ya kuzungumza na waheshimiwa madiwani ya kuwasalimia wananchi wa Suguti ambao wanaombwa kujitokeza katika viwanja vya halmashauri yao pale Suguti. Msafara wa Mheshimiwa Waziri Mkuu utaelekea Bwai baada ya Suguti. Kwa hiyo pale Bwai atazungumza na wananchi kupitia mkutano wa hadhara, na baada ya hapo atarejea Musoma mjini, na mkutano utakaofuata Musoma mjini utafanyika katika uwanja wa Mara Sekondari. Ni mkutano mkubwa wenye nia sasa ya kuzungumza habari mbalimbali baada ya ziara yake ya mkoa mzima. Kwa hiyo baada ya mkutano huo Mheshimiwa Waziri Mkuu ataendelea na ratiba nyingine, na hiyo ndiyo itakuwa ratiba kamilifu ya ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu katika mkoa wetu wa Mara. Ndugu wananchi na wanahabari kwa ujumla, niseme machache. Kwanza niwashukuru sana viongozi mbalimbali ambao wameshiriki katika maandalizi ya mapokezi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nataka niwahakikishieni wana Mara na waandishi wa habari kwamba maandalizi kwa ajili ya mapokezi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yamekamilika. Aidha, nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mara, wa wilaya zote, halmashauri zote kushindana katika mapokezi mazuri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu katika maeneo mbalimbali atasikiliza kero, changamoto, lakini pia atatoa maelekezo na maagizo ya serikali, atakagua miradi ya maendeleo, lakini pia atapata fursa ya kusalimiana na watumishi na kutoa maelekezo ya serikali kwa watumishi katika halmashauri mbalimbali kama nilivyotoa ratiba yangu hapo awali. Kwa hiyo mwisho, niendelee kuwaomba wananchi kuimarisha amani, upendo, mshikamano na utulivu katika kipindi chote ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu atakuwa katika mkoa wetu wa Mara.